Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali zikiwa zinahesabika siku kadhaa kuelekea uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi ya mwenyekiti lakini pia nafasi ya makamu mwenyekiti, ikiwa ni nafasi za juu kabisa ambazo kila mmoja anatamani kujua mwisho wa siku nani ataibuka mshindi kwenye nafasi ya kiti cha mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe ambaye amekuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa muda mrefu. Lakini pia kwa upande mwingine watu wanasubiria kuona nani ataibuka mshindi kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema kati ya John Heche ambaye ameonekana akimuunga mkono Tundu Lissu pamoja na Ezekiel Wenje ambaye kwa upande wake ameonekana akimuunga mkono Freeman Mbowe. Wakati hayo yakiendelea, Dr. Slaa amezungumza na kutoa maoni yake kuelekea uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa upande wake, Dr. Slaa anasema kwamba Mbowe hawezi kuiondoa CCM madarakani, lakini kubwa zaidi anasema kwamba ni wakati wa Mbowe kukubali na kukiacha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akimaanisha ya kwamba ni wakati wa Freeman Mbowe kuweza kuwaachia damu changa kukiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiamini kabisa kwamba damu changa ndiyo itakayoweza kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willibrod Slaa ametoa rai ya wazi kwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kujitafakari na kuachia nafasi ya uongozi ili kutoa nafasi kwa kizazi kipya cha viongozi kama Tundu Lissu. Dr. Slaa ametoa maoni hayo akizungumzia medani za kisiasa za sasa, akisisitiza kuwa nyakati zimebadilika na zinahitaji mbinu mpya na viongozi wapya wenye uwezo wa kukabiliana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ujasiri na ukali wa hoja. Kila mtu anatakiwa katika mapambano kwa wakati fulani. Leo si wakati wa Mbowe. Miaka 30 ya uongozi wake imemaliza mchango wake mkubwa, lakini sasa taifa linahitaji watu tofauti kama Tundu Lissu na Heche ambao hawamung'unyi maneno, amesema Dr. Slaa katika mazungumzo yake ya hivi karibuni. Akifafanua zaidi, Dr. Slaa amesema kuwa mbinu za kisiasa zilizofanikiwa chini ya uongozi wa Mbowe hapo awali zimepitwa na wakati. Hii ni kutokana na mabadiliko makubwa katika mfumo wa siasa na ujasiri ambao unahitajika leo kukabiliana na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Slaa amesisitiza kuwa Tanzania ya sasa inahitaji viongozi wenye msimamo mkali wa hoja wa moja kwa moja dhidi ya CCM. Mbowe ni mtu wa kucompromise, lakini leo hatuhitaji kucompromise, tunahitaji viongozi wa aina ya Tundu Lissu na Heche ambao wanaweza kuikemea CCM kwa lugha kali, lakini si ya matusi, amesema Dr. Slaa. Kwa mujibu wa Dr. Slaa, hotuba za Mbowe za hivi karibuni hazijawahi kuikemea serikali kwa namna ambayo inawapa wananchi ujasiri wa kusimama dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Mbowe amefanya kazi kubwa kama Musa alivyowatoa Waisraeli utumwani, lakini kama Musa hakuingiza watu wake Kanaani, Mbowe pia anapaswa kukubali kazi hiyo iendelee na kizazi kipya cha viongozi, amesema Dr. Slaa. Dr. Slaa ametoa onyo kali kuwa kwa mtindo wa sasa wa uongozi wa Mbowe, CCM itabaki madarakani hadi mwaka 2050. Tanzania inahitaji viongozi wapya wenye silaha mpya za kisiasa. Mbowe hana uwezo wa kumwondoa Rais Samia madarakani. Tukimung'unya maneno tutapoteza taifa zima, amesema Dr. Slaa. Dr. Slaa amekumbushia mabadiliko ya uongozi ndani ya Chadema yaliyofanikisha kupatikana kwa damu mpya katika nyakati tofauti, akiwataja viongozi waliokubali kuachia nafasi zao kama Mzee Edwin Mtei pamoja na Bobu Nyanga Makani. Mzee Mtei alijitoa kwa hiari baada ya kulima shamba la Chadema. Mbowe naye anapaswa kufuata mfano huo kwa kuachia nafasi kwa kizazi kipya, amesema Dr. Slaa.
Ni uchambuzi wake kuelekea uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akizungumzia nafasi ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe ajitafakari, lakini amesema kwamba ataaibika kwenye kura asipojitafakari mapema na kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha kiti cha uwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekichambua Dr. Slaa. Huyu wa kwanza anasema mzee ana hekima sana, na hivyo ndivyo Nyerere aliona wakati ukomunisti umeanguka duniani, akamwachia Mwinyi, maana ingelikuwa aibu kwake kuutetea ubepari ambao aliupinga kwa sera zake za ujamaa. Mandela naye aliona hivi baada ya kukomesha ubaguzi wa rangi akamwachia Mbeki. Lakini huyu mwingine anasema kwamba huyu haaminiki hata na familia yake, ni tapeli wa kisiasa. Huyu alikimbia Chadema baada ya kupokea bilioni 1 kutoka Chama cha Mapinduzi, akakimbilia Canada na kimada wake akaishiwa, akapewa ubalozi. Aliomba kurudi Chadema ikashindikana, maana ni msaliti. Leo ndiye anayempigia debe Tundu Lissu. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kwani Slaa ni mjumbe wa kupiga kura kamati kuu ya Chadema? Kwani suala la uchaguzi ni kujitafakari na kujitoa. Nadhani hata wazee wanaongea pasipo kujua kontenti zao. Nimsaidie tu, alitakiwa kusema wagombea washindane kwa hoja na waende kwenye uchaguzi. Lakini pia mwingine anasema kwamba mimi nadhani hizi habari ya mtu ambaye ameshatangaza nia kutaka ajitoe hazina mantiki sahihi. Kuamua kugombea maana yake ameshakuwa tayari kwa ushindi au kupoteza. Aidha, hata usiku mmoja ni mkubwa kwenye siasa, mpaka siku ya mwisho upepo unaweza kubadilika. Lakini pia mwingine anasema kwamba nilipoona tu huyu Slaa ameingia kumnadi Lissu, basi nikajua nani atashinda hapa. Mbowe anapita na spidi 100, na baada ya hapo ndo mtaelewa maana ya kuwa na akiba ya maneno. Hii itafanywa wagombea wengi sana wa Chadema waliokuwa vuguvugu kujulikana na kukimbilia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba jamani, mbona huyu mzee analalamika? Si alikisaliti chama kwa vipande 30 vya fedha? Leo ndio wa kuionea huruma Chadema kweli? Kama Mbowe hataki kutoka na anatumia haki yake ya kikatiba, simwende kwa debe huku akaangukie pua kama mnavyodai, mgombea apite bila kupingwa. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa nini hawa wasiomtaka Freeman wanalazimisha jitoe ili kuepuka aibu? Yaani mtu haumkubali ila unamuonea huruma, muache akaanguke tuone na ufurahi vizuri. Lakini pia mwingine anasema kwamba familia ya Mbowe ilisha tafakari kwa niaba yake na ikamshauri apumzike. Ni bahati mbaya tu kwamba uroho wa madaraka hauna aibu. Watu wengi mno wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekizungumza Dr. Slaa akimshauri Freeman Mbowe kujitoa katika uchaguzi, lakini pia akidai ya kwamba mwisho wa siku atapata aibu kubwa baada ya kura kupigwa. Kwa upande wake Dr. Slaa ameonekana akimuunga mkono Tundu Lissu, lakini pia akimuunga mkono John Heche ambaye amechukua fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako kwa hiki ambacho amekiongea Dr. Slaa, lakini kubwa zaidi kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi.